Me introducing mtoto wa Mwai Trege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wani.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakiborwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Waimbaji tumeombewa hapo, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Masanja anapatikana hapo, mito ya baraka.
Mimi huyo. Mito ya baraka.
Waambieni na wengine waje, mito ya baraka.
Waje. Mito ya baraka.
Daudi, nina nini nawe mimi mbwa mfu? Mbwa anapotazama maisha yake, nina nini nawe mimi mbwa mfu? Anapojitazama kiwete, nina nini nawe? Daudi akamwambia usijiite mbwa mfu. Akamwambia wewe ni ukoo wa kifalme, hata kama hujasoma, lakini damu yako inasoma ni damu ya kifalme. Hata kama ni kiwete, lakini damu yako inasoma damu ya kifalme. Hata kama umezaliwa kwenye familia masikini, lakini damu yako inasoma damu ya kifalme. Amen. Mito ya baraka imiminike juu yako. Akamwambia Mefiboshethi, wewe ni mwana wa Yonathani na Yonathani ni mwana wa Sauli na Sauli ni mfalme. Akasema na wewe ni uliyebaki. Sasa mimi kama mfalme ninakurejeshea mali zote za Sauli. Haleluya, haleluya. Akasema na mashamba ya Sauli ninakukabidhi leo, lakini pia nyumba za Sauli ninakukabidhi leo. Amen. Akasema na hawa watumishi wa Sauli akina Siba waliongea kwa jeuri. Nilipokuwa namuuliza, alisema yupo mtu mmoja Lodebari, ila ni kiwete. Hakujua kwamba kiwete ni bosi wake. Amen. Hakujua. Niwaambia washirika wangu pale kanisani, usimdharau mtu kabla hajafa. Mwambie usinidharau wewe. Mwambie naweza nikakusaidia kesho. Haleluya. Jamani, haleluya. Unapomdharau mlokole hata kama cha kutumaini hana. Niliwaambia washirika wangu, ninapooa nakumbuka. Nakumbuka ninapooa mwaka 2004. Ninakumbuka cha kutumaini nilikuwa sina. Nikamwoa mke wangu naye cha kutumaini hana. Tukakutana wao kwa wao. Bwana asifiwe. Na kuna watu walinidharau eti. Na ile ilikuwa ni damu ya kina Mwahangila. Cha kutumaini sina na mke wangu cha kutumaini naye hana. Tumeona wao kwa wao. Nakumbuka tulikuwa tunakusanya mabua kwa ajili ya kuni za kupikia. Uwezo wa kununua hata kuni haupo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunarunda mabua ya kutumia hata mwaka Kanisa gani? Alafu maisha anayoyaishi tunamfahamu, mbona amezaliwa hapa hapa, tunamfahamu. Na mimi wale wachungaji nasema wote wanaotangaza nafunga dini zao wakawinde kwale na sibilisi washirika wao wahamie kanisani kwao. Amen. Na ninasema ikiwezekana na wachungaji wao nao wahamie kanisani kwao. Naweza nikawapendelea nikawapa hata ushemasi. Mmoja akaniandikia barua mpaka kupeleka kwa mkuu wa wilaya. Maana Mungu amenipa eneo nililokuwepo nimelinunua. Na nimemwona Bwana, nilimwambia washirika nanunua hili eneo. Sitaki nyie ada kutoka kwako, nataka nitafute baraka. Sababu kule kwetu viwanja ni bei rahisi tu. Nikanunua eneo kubwa kwa milioni 9,500,000. Nikalipia pale. Sasa wanaenda kwa mkuu wa wilaya eti asijenge Mwahangila pale, tunashindwa wengine kufanya ibada. Hii sisi tunapokaa makanisani, yani ibada zake ndio zinasikika huko. Washirika wetu wanacheza muziki wa kwa Mwahangila. Nikasema la, la. Nikasema nafunga loudspeaker juu. Nafunga makanisa yenu muniuzie ili niweke madarasa ya chekechea za watoto. Amen. Na wamenikasirikia kweli. Nikamwendea mkuu wa wilaya ya Masatu yule Msukuma nampenda. Nikamwendea akasema, Mwahangila wasikuchezee, si ni imani mbili tofauti, ni taasisi mbili tofauti, wewe piga na ikiwezekana na wao wahamie kwako. Akasema chapa kazi. Nikasema na nachapa kazi, nimeendelea kupokea mashirika yao. Na mimi pale nimemwambia napokea, siulizi barua. Barua ni wewe mwenyewe. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Wao wanazidi kudharau, lakini makanisa yao yanazidi kupukutika kuja Mbeya kanisani kwao. Kanisa tuna miaka 2 sasa, tunakwenda idadi tunatafuta watu 400. Ni mvurugano. Tunapangarua hema kila itwapo leo. Na sasa hivi tunaanza jengo la kifahari. Yaani tunashusha matiribu ya mawe. Jengo la kifahari la kufunga dini feki mkoa wa Mbeya. Amen. Amen. Yule yule waliomsahau. Unapenda nisema ambaye cha kutumaini nilikuwa sina, damu ya Yesu ni salama. Mungu anakwenda kukurejeshea heshima yako, hata kama una mateso kiasi gani. Na Mungu ameniagiza nikuombee. Nitakuwa na wakati wa kuombea watu kwenye semina hii, hata kama wangelikuwa ni wengi kiasi gani. Nitakuwa na muda mrefu wa maombi, mahubiri machache, maana Bwana amesema niombe na watu, anataka arejeshe heshima zao. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu ndoa yako kama imeibiwa, ndoa yako inaenda kurejea. Na mama, kama mume wako hajaokoka anasumbua au ameokoka anasumbua, kuna makahaba wanamchezea. Ninakwenda kuomba wale makahaba wanaotembea na mume wako ni kuhamisha mfululizo. Sina huruma nao. Ni operation inaanza nayo kesho. Leo nakupa introduction. Amen. Na wewe umezaliwa kwenye ukoo fulani, ule ukoo una laana fulani zinafuatilia, una maisha fulani ya ukawaida, una hali fulani ya uchumi, wote mnakuwa sawa sawa. Bwana asifiwe. Lakini umeokoka sasa. Ulipookoka umekuja huku kwa Yesu. Ulipokuja huku kwa Yesu, nataka nikwambie damu yako inasoma damu ya Yesu. Amen. Hata kama haujasoma, hata kama hauna elimu, hata kama ndugu wamekukataa, damu yako inasoma damu ya Yesu. Lazima urejeshewe heshima yako. Hebu sema damu yangu inasoma damu ya Yesu. Sema damu yangu inasoma damu ya Yesu. Amen. Na kama inasoma damu ya Yesu, lazima urejeshewe.